Tena mtazamaji, tungali kwenye kipindi cha Mwanga Uongozini. Siku ya leo niko na mgeni mbunge wa Nakuru mjini Magharibi, ni Mheshimiwa Samuel Arama, kuweza kuangazia maswala yako namna gani katika nchi yetu ya Kenya, na vilevile anatuelezea tu ni mambo gani ambayo yaliweza kufanyika baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2022. Na unaendelea kujumuika nasi katika mitandao ya kijamii, mtandao wa Facebook, mtandao wa Twitter na YouTube, anwani Mwanga Uongozini kwenye runinga ya MBCI, na moja kwa moja utakuwa unashirikishwa katika mdahalo wetu wa siku ya leo. Naam, Mheshimiwa, kabla ya kuweza kuangazia swala hilo la mswada wa fedha wa mwaka 2023, hili swala la upinzani, kwa sababu inaonekana ya kwamba kama vile ambavyo umesema, inaonekana ya kwamba mwaka 2017 aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta akamlete kinara wa Azimio Raila Odinga na wakafanya kazi pamoja, kukakuwa na ile handishiki, lakini ikaonekana ya kwamba sasa hakuna msingi thabiti wa upinzani katika nchi yetu ya Kenya. Na sasa tena kuna wale ambao wanadai ama kuna wale ambao wanadhani ya kwamba sasa haya maandamano ambayo yanashinikizwa na upinzani ni kwa sababu wanataka kuweza kushirikiana na serikali, wanataka kuweza kuingia serikalini. Na kuna uwezekano, kuna huo uwezekano kwa sababu vile vile tumeona wabunge wengi sana ambao walikuwa wameweza kuchaguliwa kwa tikiti ya mrengo wa Azimio katika vyama ambavyo vilikuwa vinaunga mkono Azimio, tayari wameweza sasa kuonyesha ile imani yao na hata kuweza kusupport zile ajenda za serikali. Kuna nini kule upinzani? Viongozi wataki kuwa pale?
Sasa acha nikuulize, wewe unataka wafanye kazi gani kama walishindwa kura? Unajua ukishindwa kura lazima upate kazi ya kufanya. Kazi yao ni ya maandamano.
Naam.
Hiyo ndio kazi wametafuta kwa sababu walishinda. But wale sisi tumeshinda, tuko na kazi pia ya kufanya.
Okay.
Because lazima tuangalie vile mabarabara zitatengenezwa kwa constituency zetu.
Okay.
Lazima tuone vile tutaunganisha stima. Lazima tuone county government vile wataweka maji ndio kila mtu apate maji. Lazima tuone watoto waende shule kusoma na pesa ya bursary. Sasa hiyo ndio kazi yangu. Kwa hivyo na hiyo pesa inatoka wapi? Sinatoka kwa serikali.
Naam.
Lakini yao wengine wanaenda maandamano hawana kazi ingine ya kufanya because walishindwa kura. So right, they also want attention. Na hiyo ndio maandamano si mbaya. Maandamano ni mzuri, lakini shida itakuwa sasa hivi niliona maandamano watu wanaenda halafu wanaharibu vitu ya watu. Hiyo that is what we are saying no. Maandamano, if actually watu wanaamuka asubuhi waende maandamano waweke watembee waseme maneno yao, hiyo inakubalika. Lakini maandamano ndio niliona either people take advantage, I don't know if there are people who are taking advantage kwenda kuiba. I don't know, lakini I'm assuming that kama umeita maandamano na ile watu wanatembea wanaenda wameibia watu, me I will take it that hiyo ni watu yako.
Okay.
So ile watu wanaharibu mali ya watu ni watu ya Raila. Don't even say Azimio, because Azimio nilisema hakuna. Azimio iliisha saa ile tulienda kura. I've given you an example. Nakuru Town West, ODM versus Jubilee and other parties. So saa ile kura imeisha, maneno ya Azimio haiko. And you know we are exceeding Azimio kama Jubilee members of parliament.
Okay.
Sisi tuna exceed because we are the only people who are, we are 28 members of parliament.
Munaingia kwa UDA?
No, not really UDA, hatuingii UDA. We want to form a coalition just like Azimio. So if we form a coalition of KK and the Jubilee for the purpose of even moving the country kuenda mbele. Wewe unafikiria hii maandamano, if for example today the president says that wewe Raila Amolo Odinga kuja na group yako tuongee, aenda ueleza uambie badala ya hii maandamano na nini, wacha tusalamiane, nikupee slots kidogo, wewe tuunde serikali pamoja.
No.
Atakataa? Hawezi, hiyo ndio anataka. Na kwa sababu anataka hiyo ndio watu wamekaa ngumu. Unajua acha nikuambie, ukishinda kura kama saa hii, iko watu wale wako na William Ruto, wale watu ya KK pia hawataki hii watu ya Raila wakuja waende kusalamiana. Ndio naona kila siku wanasema kama kwa sababu wakati watu wamesalamiana maneno inageuka. Vile walisalamiana Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Amolo Odinga, unaona deputy president by then William Ruto alitupwa kando. So I'm thinking kama hii watu wataenda kusalamiana tena Rigathi atatupwa kando. Na Rigathi unajua saa hii to me vile mimi naangalia is the kingpin ya Mount Kenya.
Okay.
Why? Because yeye single handed ruled the rest na wale wengine wakina Kuria wakina nini Walilete members of parliament kutoka Mount Kenya, all of them on UDA ticket, including hata the member of parliament where Uhuru Kenyatta comes from, that is Gatundu South, is a UDA member of parliament.
Naam. Mambo naam.
So how do you say, I was talking, nilikuwa naongea na one of the Uhuru supporters this morning, actually this morning ndio nimeongea na mama fulani, akaniambia, "Mheshimiwa Arama, unajua sisi kingpin yetu ni Uhuru Muigai Kenyatta." Nikamuuliza, "Yes, so what happened?" Akasema, "Sisi hatutambui mwingine." Nikamwambia, "Sawa, you don't, but watu ya Mount Kenya wanatambua Rigathi kwa sababu Rigathi was able to bring UDA members of parliament." So hii maneno ya maandamano ni watu wanajitafutia pia, but at the same time hawana kazi ya kufanya kama wale sisi tumekuwa elected.
Naam.
No, hawana kazi ya I stood here when the president was here wakati ya prayers, if you were there, na mimi nikasema sisi kama Jubilee members of parliament, mimi nikikuwa whip, because I'm the whip of Jubilee, saa hii I'm the national leader, the National Assembly leader, because whip sasa amekuwa Sabina Chege, mi nimekuwa leader of the National Assembly.
Okay. Okay.
Sarah Korere is the deputy chief whip. We have whipped members and we have come together and we have had our PG and we have agreed that we go to the neck tuendelee namna hiyo so that we put somebody somewhere like Sabina Chege so that we can, unajua watu ya ODM wametuletea shida sana bunge kwa sababu ile makamati, departmental committees, ile yote wamechukua.
Okay.
Unakuta iko wengine hawana committee wa Jubilee because unajua hii watu ya ODM wako na unafiki, wako na ukora mingi, wale wakina Junet Mohamed, wakina Opiyo Wandayi na party leader wetu Bwana Uhuru Muigai Kenyatta alipotea after we won, after Raila lost.
Naam.
He could not call us even to congratulate us.
Hakusikika tena.
Aenda atueleza atuambie, "The few of you have been elected, congratulations."
No.
Despite the fact that most of them, watu wengi walipoteza kwa sababu he misled them actually, like in Mount Kenya.
Yeah.
This guy disappeared. Hatujawahi kumuona. So mi nikajiuliza nikasema kama Raila calls PG ya ODM, wanaenda wanajipea manafasi. We have selection committees, we have departmental committees, and the standing orders of the National Assembly says every member of parliament must be in a departmental committee. Mimi kama whip nikapeana majina ya wale watu nataka wawekwe kwa hizi makamati. Wakati walienda pale, wakina Junet went and short changed us, wakaenda wakaweka watu yao. So ya ODM unakuta mtu ya ODM ako na departmental committee kama tatu, while mtu ya Jubilee hana hata moja. Then here is Uhuru Muigai Kenyatta, who has never even called us, who is the party leader, is there telling us that we must be in Azimio.
Ndio maana sasa lazima kukuwe na hayo mabadiliko ambayo tumeweza kushuhudia katika chama hicho cha Jubilee.
No, it's a shame even to the former president who was that time, because he's no longer the party leader of, who was that time.
Kweli kweli, mheshimiwa.
It's very embarrassing.
Hebu sasa tuweze kuangazia swali hili. Nataka niweze kusikia maoni yako kwa sababu ni swala ambalo Wakenya wengi sana wameweza kuelezea vile ambavyo wanasikitishwa nalo, japo haijaweza kupitishwa, lakini wewe binafsi unafikiria kwamba ni makosa makubwa sana kwa serikali kuweza kupanga mswada kama huu wa fedha ambao unaonekana kwamba utakuwa gharama kubwa sana na kuwa mzigo mkubwa sana kwa Wakenya katika kuweza kuwatoza.
Unajua Wakenya ni watu ya ajabu sana. Hiyo, they are making noise on something which is not even there. Hata haijakuja bunge. I have not even seen it myself and I'm in parliament.
Naam.
Sijui wengine wameionea wapi. A proposal is not equivalent to a law.
Hello.
That's a proposal.
Okay.
And na kazi ya serikali lazima ione vile inatafuta pesa here and there. So the government has proposed that we increase, just like last time they increased the fuel levy, the percentage ya 80%. I think it's just a proposal. And it would be very wrong for people to just discussing about the proposals, start threatening elected leaders. I could see somebody who was yesterday saying that if you are going to pass this law, we will come to you, to your constituencies. I think I thought that was just not right.
Lakini hili ni pendekezo la serikali, mheshimiwa, na iwapo
Of course, but it can be defeated in the floor, before the floor of the house. And then, Kenyans must also realize that they must come to terms that if we are going to make good roads, kama tunataka kutengeneza mabarabara, eh?
Okay.
Kama tunataka kuweka maji, unaweza county government hata hakuna pesa. Kama tunataka kulipa ile madeni, naona iko madeni inatakana kulipwa ile ilichukuliwa na former government. And unfortunately, people who were in the former government, they are supposed to keep quiet because they are the people who borrowed too much, excessively, and when they realized that they are not winning, they looted the treasury. And it's something which Rigathi has been saying. That's what the deputy president was saying, and I'm sure the president knows that much, but he might not talk because of the position he as the president. But that is the fact of the matter that we don't, even today as we talk, we have been given half of CDF funds, half, eh? Half. And we only have 30 days to the budget.
Okay.
Something which has never happened from the time nimekuwa member of parliament. I've never had something like that because the country haina pesa. Uliona the other day we almost missed the salaries because ile pesa inachukuliwa kama ushuru inalipa ile deni ilichukuliwa, trillions, the money which was taken, a lot of it. So I think the government is trying to see how it can, it will be a burden for some time.
Okay.
And I think for some time it's accepted that we should have, tutakuwa na hiyo shida for the time being.
Okay.
But after we have raised, we started doing these things, later ukute maybe mahindi yamekuwa, vitu yaanze kurudi chini, but we must tighten our belts for the time being, even if it means passing this law, which people are saying no. Unaona watu wanakataa wanasema, lakini mi naangalia naona, mimi sijaiona vile nasema. But when that time comes, we will have to discuss and agree.
Kwa hivyo ikikuja pale bungeni, mheshimiwa, kile ambacho unasema ni ya kwamba kama wabunge
Ukiona? Mimi nikiona, I will have to understand it before I take a position.
uelewe kwanza.
If I take a position,
Kwa hivyo kuna kitu ambacho labda utaona useme hapa, hii naona haitakuwa nzuri kwa wapiga kura wangu.
yeah, and that's what happens.
Yes.
That's what happens in every other place. Itawekwa public participation.
Kwa hivyo kwa sasa hakuna haja ya kuweza kukuwa na
Hakuna haja watu wanapiga kelele bure. People are just making noise for nothing.
okay.
Mi sioni why we are even talking about it. Tunaongea nini sasa kwa sababu haijapitishwa? So wacha tuongoje siku hiyo ikikuja, because si itakuja kwa wananchi.
Kweli.
Inaletwa
Sorry, sorry, sorry.
inaletwa kwa wananchi. Ikiletwa kwa wananchi ndio sasa wakuje wapeane pia maoni. Na hiyo maoni ndiyo itatusaidia sisi tuone vile tutaenda kupiga kura. But if you find wamekuja sasa, tukianza kusema leo nisimame niseme, ah, hii ikikuja atakataa, utakataa nini na hujasoma?
Aha. Na hujasoma.
So let's see, hiyo hakuna haja, people are just making noise.
Hakuna haja ya Wakenya kukuwa na hofu kwa sasa
Let them wait ikuje tuende tupige kura and na hiyo ndio kazi ya members of parliament, kupiga kura.
ya bunge. Right.
So if I think that nikipiga kura hii ipite, lakini nipate barabara kilomita 10 ikuje itengenezwe kwangu kama mahali kama Baruti ama Kapkures, then I'm not seeing anything wrong. Shida ile itakuwa niende niipitishe, alafu nikute hakuna maendeleo tena inaongezeka kwa constituency yangu.
Okay.
Hiyo ndio shida. Lakini so far hatujafika hapo. I think these Kenyans waende wanyamaze, wawache ikuje kwenu raia, mkuje muiangalie, mpeane maoni.
Yep.
Hiyo maoni ndio itakuja bunge. That's we always do things kulingana na maoni ile imeletwa.
Umeangazia swala hilo kwa njia mufti kabisa. Mheshimiwa, unapotazama hii serikali ya Kenya Kwanza, na kuna swala ambalo vile vile sasa limeanza kuhofisha Wakenya wengi sana, na sijui wewe unachukulia vipi swala hili la vile ambavyo kuna nafasi za ajira ambazo zimekuwa zikitolewa, na kuna baadhi ya Wakenya wengi sana ambao wanahisi ya kwamba sasa lile swala la ukabila ni kama sasa litazidi kushamiri sana katika nchi yetu ya Kenya. Hata jana tumeweza kutazama, ama hivi majuzi tumeweza kutazama maaskofu wakiweza kusema ya kwamba hili ni tatizo ambalo wameweza kushuhudia ya kwamba swala la ukabila limeendelea sasa kusheheni kabisa. Na katika nchi kama yetu ya Kenya ambayo iko na makabila mengi, iko na jamii nyingi, unafikiria kwamba iwapo ni kweli swala kama hili linafanyika linaweza likatuathiri vipi?
Sitaki kuenda ile njia ya Riggy G. Riggy G said that alisema watu walikuwa wananunua shares. Alisema hivyo.
Ni serikali ya hisa.
Serikali ya Isha ati vile mlipiga kura mingi mtapata, mnaangalia, lakini Okay, I can say this.
No. Wanaangalia
Unajua watu, people will be reading too much, eh?
Okay.
Because I'm sure if a Kisii gets a position today, hatawekwa kwa mitandao. Lakini if a Kalenjin gets today, hatawekwa.
Kwa sababu rais anatoka kwa hiyo jamii.
Because rais anatoka kwa hiyo. Wakati Mkikuyu akiwekwa, wanaangalia Riggy G. I can tell you that the other iko Wakisii wamepata positions in this government ama Kisii. Iko Wakisii wamepata. And Kisii wengi hawakupigia hii serikali ya KK.
No.
So the problem which we have, sisi, mimi siangaliangi maneno ya mtu ametoka pande gani.
Okay.
If we give all Kalenjin, or Kikuyu, or Meru, or what, but wafanye service delivery to Kenyans, that's all what we need. Tunataka service delivery. I think it's high time hii maneno ya watu kuangalia mtu na ukabila ishe Kenya. Let's have people who will deliver services. Be it a Kikuyu, be it a Kalenjin, be it who, even if he comes, even if it's a nephew to the president, even if it's a daughter to the president, if we can bring service delivery to Kenyans, or we can do better than somebody who comes from Luo, Nyanza. What is the problem?
Lakini mheshimiwa, kuna swala la inclusivity, Wakenya wote kuweza kujumuishwa.
Yeah. No, what I'm saying, hatutaki sasa hii maneno, ndio hiyo nasema.
Uone ufikiria kwamba wengine watatengwa?
Hatutaki maneno ya kusema ati sasa kwa sababu tunataka. Now, what would be the purpose of kuweka pengine, let's see, let me use an example, maybe a lawyer. Why should you put a lawyer in a position which he cannot perform effectively like a Kalenjin who can be put there afanye kazi mzuri? What do you need? Do you need the name or do you need the service? Let's have service. So hii maneno ya watu kuongea sana about ati Wakalenjin wamewekwa wengi, ati Wakikuyu wamewekwa wengi, ati Wajaluo wamewekwa. Sasa hiyo Owalo, the minister for ICT, ni kabila gani? Si ni Mjaluo? Eh? Iko wengine wamewekwa hapo Wajaluo. Let's not be petty. I think it's high time people stop being petty. Wacha tuangalie ni service ya aina gani inaletwa kwa watu. And even in Nakuru here, Nakuru County, even when Susan Kihika was forming her government, I didn't talk about anything. Watu wakasema ameweka nani. Me, I want people who will be put there wasaidie watu ya Nakuru town, wa Nakuru County. It doesn't matter whether you are a Kikuyu, whether you are a Kisii, whether you are a what, it doesn't matter. But we want service delivery to people of Kenya. And people tend to focus on where the president comes from, and they forget other appointments. You know that's not fair.
Kwa hivyo haimaanisha kwamba ati kwa sababu sasa tuko na rais kutoka katika labda ya jamii kutoka maeneo ya bwana.
Sasa ndio watu wanaangalia Mkalenjin akiweka, wanasema Mkalenjin amewekwa hapo, lakini Mluhya akiwekwa hawasemi. So what I'm saying, we want service delivery to Kenyans. People who can deliver. If Kalenjins can be put somewhere or deliver, fine. If and you know it's normal. It's normal for people at that level of the president. It's normal for him to put, I think, to have some people from his community. It's normal because hao watu wanawekwa Wakalenjin, wanatoa watu gani? Ni kabila gani inatolewa? Ni Wakikuyu? Kama ni Wakikuyu, waliingiaje hapo? Because waliingia maybe because of the former president. So if it's not there, what's the problem kuweka mtu yake? Me, I'm not seeing anything wrong, by the way. If they can deliver. I can tell you here that even ministers who have been put there, we have the minister for roads, Honorable Murkomen. I sit in transport committee. He's performing. And he's
Na anaangazia maeneo yote kuweza kuendeleza biashara.
maeneo yote. So why should we say that we want a Kisii or we want a Luo or we want another community will be there and na hawezi kuperform vile Murkomen ana perform, who is not looking on the people, on the party issues, on tribal?
Naam.
No, we want the ministers like him.
Naam.
Na mimi nataka hata ministers wote waende awaeleza waambie, let's have a minister like Murkomen.
Okay.
Period, nothing. So if the rest will react like that, me, I wouldn't mind having more Kalenjin who are like Murkomen. I wouldn't mind because I know he is a get together, is a person who works.
Naam.
Mheshimiwa Samuel Arama, mbunge wa Nakuru Magharibi, Nakuru Mjini Magharibi, shukrani sana kwa sababu ya muda, lakini tumefurahia sana mazungumzo yako siku ya leo, na shukrani sana vile vile kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha Mwanga Uongozini.
Asante sana.
Na ndipo tunatia kikomo kwenye kipindi cha Mwanga Uongozini kwa siku ya leo. Shukrani sana vile vile kwa muda wako. Kwa niaba ya kikosi kizima ambacho kimefanikisha upeperushaji wa kipindi hiki, jina langu ni Mangi Chomola. Usiku mwanana.